Tunatembea kwenye somo linalosema nguvu ya agano, the power of the covenant. Lakini specifically maombi yetu katika juma hili ni kuhusiana na agano la damu, na tumekuwa tukiongozwa na ule mstari unaotoka kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 24, Biblia inaposema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho mtoto wa Mungu unatakiwa kukifahamu, unatakiwa kujua kwamba kuna damu huwa zinanena, kuna damu huwa zinaongea. Kwa nini Yesu anakuwa mjumbe wa agano jipya na damu yake inapozungumzwa na damu ya Habili inazungumzwa? Na maandiko yanasema ya kwake inanena mema kuliko ile ya Habili. Maanake tafsiri nyepesi ni kwamba damu ya Habili inanena, lakini damu ya Yesu inanena mema kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Habili inashtaki, lakini damu ya Yesu inafuta mashtaka. Damu ya Habili inadai kisasi, lakini damu ya Yesu inaondoa kisasi. Damu ya Habili inadai fidia, lakini damu ya Yesu inalipa fidia. Damu ya Habili inadai justice, haki itendeke, lakini damu ya Yesu ikija inasimama kwenye nafasi. Kwa hiyo mahali popote ambapo kuna damu inaongea, mahali popote ambapo kuna damu inapiga kelele, lazima damu ya Yesu iachiliwe ili kwenye hilo eneo kuwe na upenyo, ili kwenye hilo eneo kuwe na wepesi. Kama damu nyingine itapiga kelele alafu hakuna damu itakayonyamazisha ile kelele, maana yake kitu ambacho ile damu inakipigia kelele ndicho kitakachokuwa. Kwa kama ile damu inadai kisasi, kisasi kitatokea. Damu yoyote iliyomwagika bila hatia, bila sababu, na damu yoyote iliyomwagika kikafara, cha msingi ni damu ilimwagika, inaweza kuwa ya mtu. Sasa damu ya Yesu inapokuja inafuatilia ile damu inayolalamika, ile damu inayoongea. Lakini kitu ninachotaka ukione, damu ya mtu inapomwagika mahali, haijalishi nini kilitokea, cha msingi damu ya mtu ilimwagika, ardhi ikapokea ile damu. Ile damu huwa na tabia ya kuendelea kuongea mpaka siku ambapo itatokea nguvu nyingine ya kunyamazisha. Lakini kuna damu zingine zilimwagika ambazo sio za watu, za wanyama, lakini zilimwagika kiibada, zilimwagika kiibada. Ndio kitu unasikiaga kinaitwa tambiko au kafara. Kwa kafara sio lazima iwe damu ya mtu. Ukisikia tambiko, ukisikia kafara, ni damu, ni damu imemwagika kiibada. Lakini waliokuwa wanafanya hiyo ibada walikuwa na jambo lao, walikuwa wana patano lao.
Walikuwa wana ajenda yao, wana kitu chao wanachotaka kitokee sasa au kitokee baadaye. Kwa hiyo wanalazimisha miungu isimame pamoja nao kwenye jambo wanalolifanya. Hizo damu zikishamwagika pale kiibada, na zenyewe ili zizuiwe zisilete matokeo, lazima iwepo nguvu kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hiyo nguvu itakuja itaingilia kati kuzuia lile patano, kuzuia ile ajenda. Na ndio maana kuna familia nyingi sana ambazo wamemwaga damu, lakini sio za watu, wamemwaga damu za wanyama, na wamemwaga zile damu kiibada, kikafala, kitambiko. Na mahali popote walipofanya hicho kitu kiibada, kitambiko, maanake pia walifungua mlango kwa nguvu za giza kutembea na hiyo damu na kufuatilia yale mapatano ambayo yamefanyika pale. Zile nguvu za giza zinapata uhalali kwa damu, zinapata uhalali kwa damu. Na agano lolote la damu ndilo agano lenye nguvu zaidi. The blood covenant is the most powerful covenant. Yaani lile agano la damu ndio agano lenye nguvu zaidi. Ndio agano lenye nguvu zaidi. Na mapepo na nguvu za giza wanapenda zaidi damu na wanadai zaidi damu. Kwa nini? Kwa sababu damu ina uhai. Na ndio maana Mungu alikataza, alisema watu wasile damu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye damu kuna uhai. Kwa hiyo damu inapoachiliwa mahali ina uhai, ina uhai. Na agano lake likifanyika kipepo, kichawi, kiganga, kishirikina, linakuwa agano bora zaidi, linakuwa agano lenye nguvu zaidi. Na ndio maana Yesu ilibidi amwage damu ili kwa damu yake afute kila agano lililofanyika kwa damu. Haijalishi ni damu ya mnyama au ni damu ya binadamu iliyowahi kumwagika mahali popote pale, damu ya Yesu ilitakiwa kumwagika na kuwa na nguvu juu ya kila damu, bila kujalisha hiyo damu ilimwagika kwa sababu gani. Ilimwagika kiibada, au ni watu waliamua kuzimisha uhai wa mtu, au ni watu waliamua kufanya zuio mahali. Kwa damu ya Yesu inapoitwa inaweza kufanya haki, inaweza kufanya justice zaidi ya damu yoyote. Kwa hiyo hakuna damu yoyote ya binadamu au ya mnyama chini ya jua yenye nguvu zaidi ya damu ya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukielewa kitu cha namna hiyo utaelewa vizuri sana tunapojifunza na kufuatilia habari za blood covenant, agano la damu. Wakati damu ya Kaini imemwagika, wakati damu ya Kaini imemwagika, ile damu ya Kaini ilipopokelewa kwenye ardhi, ilipopokelewa kwenye ardhi, ardhi ilipatana na ile damu kwamba hakutakuwa na mafanikio kwenye maisha ya Kaini, hakutakuwa na baraka, hakutakuwa na kuongezeka, hakutakuwa na kuchanua. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Kaini Imeenda kwenye ardhi ikiwa inapiga kelele, ikiwa inapiga kelele. Unaposoma hapa, unaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, unaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, unaona kwenye ule mstari wa 10 wa sura ile ya 4, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10 wa sura ile ya 4, akasema Mungu akasema, umefanya nini? Anamuuliza Kaini. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Kwa hiyo hiki kitu kitakusaidia ukikielewa. Kaini, Habili. Habili amekufa. Habili roho yake imelala, lakini damu haijafa. Damu inasumbua, lakini mtu amepumzika. Ni kitu cha ajabu kidogo, na ndio maana ni muhimu sana kuelewa blood covenant. Ni muhimu sana kuelewa agano lililoko kwenye damu. Mungu alifanyaga kitu cha ajabu sana kwenye damu. Mtu anaweza akafa, tukamzika, akalala, lakini damu yake ikaendelea kusumbua, inadai haki, inadai haki, inadai justice. Mungu anamwambia hivi, Mungu anamwambia umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako, sio ndugu yako, ndugu yako kafa, lakini sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako, sauti ya damu ya ndugu yako, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa ardhi imefumbua kinywa ikapokea damu, na sauti ya hiyo damu inalia. Kinachomfanya Mungu anakuja kukutana na Kaini ni kwa sababu damu inapiga kelele. Kwa anamwambia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia, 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 inanililia. Sauti ya damu ya ndugu yako inalaumu, inapiga kelele, na ardhi imepokea hiyo damu. Kwa tafsiri nyepesi, ardhi na damu wote wako kinyume chako. Nani? Wewe uliyemwaga hiyo damu. Alafu akamwambia kwenye ule mstari wa 12 ambao ndio nataka tutazame, akasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Umelaaniwa katika ardhi. Tafsiri nyepesi ni nini? Nilikwambia laana ni kutokustawi, kutokuchanua, kutokuongezeka, kutokukua. Ni kukosa hadhi, ni kukosa ladhi za Mungu. Kukosa hadhi kwa Mungu, kukosa ladhi za Mungu, ndio maana ya laana. Mkono wa Bwana kutokuwa pamoja na wewe, favor ya Mungu kutokuwa pamoja na wewe, ndio maana ya laana. Mungu anachomwambia Kaini, anamwambia umelaaniwa wewe katika ardhi. Tafsiri yake ni nini? Ardhi haitakuwa na shirika na wewe, kwa sababu ardhi haiko upande wako, iko upande wa damu iliyomwagika bila hatia. Moja ya kitu tunachotakiwa kukifuatilia kila siku, ardhi iko upande wangu. Ardhi ya mahali ulipo, ardhi ya mahali unapofanyia biashara, ardhi ya mahali unapofanyia kazi, ardhi ya mahali unapoishi, Ardhi ya mahali unapolima, ardhi ya mahali unapofanyia shughuli zako ipo upande wako au iko upande wa mtu mwingine? Hii ardhi kabla Kaini hajamuua Abel ilikuwa upande wa Kaini. Alipomwaga tu damu ya Abel, damu ya Abel ikaenda inapiga kelele kwenye ardhi. Ardhi akawa upande wa nani? Wa damu inayolalamika. Kwa hiyo ardhi amekaa upande wa damu inayolalamika, ardhi amekaa upande wa damu inayopiga kelele. Na Mungu anamwambia Kaini, anamwambia umelaaniwa wewe katika ardhi. Maana yake hutakuwa na mafanikio wewe kwenye ardhi, hutachanua wewe kwenye ardhi, hutastawi wewe kwenye ardhi, hutaongezeka wewe kwenye ardhi, hutakuwa na matokeo wewe kwenye ardhi. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ardhi ndiko tunakofanya kila kitu. Kwenye ardhi ndiko tunakofanya kila kitu. Kwenye ardhi ndiko tunaishi, kwenye ardhi ndiko tunalima, kwenye ardhi ndiko tunapata matokeo, kwenye ardhi ndiko tunajishughulisha. Kila kitu chetu tunakifanya kwenye ardhi. Lakini huyu ndugu akaambiwaje? Umelaaniwa wewe, umelaaniwa wewe katika ardhi. Nini kimesababisha hiyo laana? Nini kimesababisha hiyo laana kwenye ardhi? Damu iliyomwagika ikaenda upande, damu iliyomwagika ikaenda upande wa Abel na ikakaa na ardhi kinyume cha Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mstari wa 12 ni wa muhimu sana. Akasema, utakapoilima ardhi haitakupa. Utakapoilima ardhi haitakupa. Haitakupa. Haitakupa mazao yake. Utakapofanya biashara kwenye hiyo ardhi haitakupa faida. Utakapofanya kazi kwenye hiyo ardhi hautapata kibali. Chochote utakachokifanya kwenye hiyo ardhi hautaona matokeo. Chochote utakachojibidiisha nacho hautaona kukua, kustawi, kuchanua, hutaona. Nini ninachotaka ukione, mtoto wa Mungu? Kuna watu wengi sana ambao kumekuwa na mipaka kwenye maeneo mbalimbali ya mafanikio na hawaelewi hiyo mipaka imesababishwa na kitu gani. Ukianza kufuatilia masomo ya namna hii, itaanza kukusaidia kupanua wigo wako wa namna ya kuomba. Itaanza kukusaidia kupanua wigo wako wa namna ya kuomba. Kwa lazima ujifunze kuvifahamu baadhi ya viashiria vitakavyokusaidia kujua ardhi ya mahali ulipo imezuiwa isikupe matokeo. Lazima kwanza kufuatilia baadhi ya viashiria vitakavyokusaidia kujua ardhi imezuiwa. Kuna watu ardhi ya nyumbani kwao imezuiwa. Kwa hiyo unajuaje kwamba ardhi ya nyumbani kwao imezuiwa? Kila anayetokea kwenye hilo boma, kila anayetokea kwenye hilo boma, kuna eneo fulani kwenye maisha yake lazima atakwama tu. Unakuta kila mtu anayetokea kwenye hilo boma, hata kama alishakuwa amefika mafanikio makubwa kiasi gani, ni kama kuna mahali akifika anawekewa mstari kwamba ukishafika hapa unaanza kurudi nyuma, unaanza kurudi nyuma. Kwa unakuta mtu alishafika kwenye level ya kumiliki bilioni za pesa, Lakini kwa sababu kuna mstari, kinatokea kitu kinaanza kumkwamisha, kinaanza kumkwamisha, kinaanza kumkwamisha. Anarudi, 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 na anajiona anavyorudi, anajiona anavyorudi, hana msaada, mpaka anafika mahali anakuwa mtu wa kawaida. Akimaliza anafuata mwingine, akimaliza anafuata mwingine. Kuna familia moja niliomba nayo, alianza wa kwanza akaporomoka, wenzake wanamwangalia tu, wakafikiri yule amekosea mahali, hawajakaa sawa. Akaja wa pili, naye kapoteza kila kitu. Wakaanza kushare kwamba aisee, hii kitu sio ya kawaida. Inawezekana tu ni mambo ya biashara, inawezekana tu ni vitu havijaenda sawa. Akaja watatu, maana wote Mungu alishawainua kwenye viwango vikubwa sana vya kiuchumi. Akaja wanne, yule watano akashtuka. Yule watano akashtuka, akasema hiki kitu sio cha kawaida. Akanitafuta, akanisimulia. Tulipoanza kufuatilia, kuna zuio limewekwa kwenye familia na wanalijua, ila macho yao yalikuwa yamefanya nini? Yamefungwa. Ila macho yao yalikuwa yamefungwa. Kwa hiyo huyo aliyebaki sasa, vita yote iko kwake. Maana sasa ndiye kama mlinzi, ndiye kama kila mtu anamwangalia ili at least mambo yasije yakafanya nini, yakaharibika zaidi. Lakini nini ninachotaka kukisema, kuna agano lilifanyika pale na hawakujua namna ya kulivunja lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipozungumza na Kaini alimwambia kabisa, utakapoilima ardhi haitakupa. Maana yake kukisha kuwa na damu imemwagika, kukisha kuwa na kafara imefanyika, kukisha kuwa na ibada zimefanyika na damu zikamwagika kwenye hilo eneo, miungu na roho za uchawi ndio zinakuwa na sauti ya mwisho juu ya kinachotakiwa kuendelea hapo. Na kama damu iliyomwagika ni damu isiyokuwa na hatia, haijalishi nani anakuja kufanyia shughuli yake hapo, awe anahusika au hahusiki, maadamu anakuja kufanyia shughuli yake hapo, lazima awe na nguvu kubwa kuliko damu iliyofanya nini, iliyomwagika. Anayekuja kufanyia jambo lake hapo lazima awe na madhabahu yenye nguvu kuliko madhabahu iliyofanya nini, iliyotengenezwa. Kinyume chake, anaopaleti chini ya ile madhabahu ambayo tayari ipo. Anaoperate chini ya ile madhabahu ambayo tayari ipo. Na ndio maana kuna watu wengi sana unakuta baada ya kuhamishwa eneo la kazi, katoka eneo moja akapelekwa eneo lingine. Akifika kwenye lile eneo anashangaa hawi na matokeo kama walioyakusudia. Unajua, mpaka wamemtoa kule wamemleta huku, wanaamini akija huku atafanya vizuri zaidi. Na wengine wanahamishwa kwa sababu ya uwezo walio nao, aende akalete matokeo hapa, aende akalete mafanikio hapa. Anafika pale anakutana na madhabahu kwa damu. Kwa akifika kwenye lile eneo anafikiri anaweza akafanya kama kule. Kule alikotoka, na yeye alikuwa na madhabahu yake, kwa hiyo alikuwa anaenda vizuri. Lakini huku alikokuja amekutana na madhabahu nyingine na ina nguvu. Watu wamemwaga damu mpaka kwenye ofisi. Watu wamepaka damu mpaka chini ya meza zao. Nini wanachotafuta? Wanatafuta matokeo, mafanikio. Unakuja kwenye hilo eneo huna habari, unataka kuona matokeo hapo. Hayawezekani, kwa sababu tayari kuna madhabahu, na hiyo madhabahu imeingia maagano ya damu. Hiyo madhabahu haikujui. Kwa ukifika hapo unafeli tu.
Lakini kuna mtu mwingine ni tofauti kwake. Yeye huyu mtu mwingine ni kwamba anafika mahali ambapo kuna damu zimemwagika na hizo damu zinadai. Zinadai. Hayo maeneo hayatawaliki. Watu wananiandikiaga message, wengine wananipigia simu, wanahitaji maombi. Sasa mwalimu, kuanzia nimehamia hapa, hapatawaliki. Hapatawaliki. Yaani ni vurugu tu, ni vurugu tu, ni vurugu tu. Lakini wakati anaenda alikuwa anamshukuru Mungu kwamba ameenda mahali pazuri. Lakini hajui anaenda mahali ambapo pana agano, pana covenant. Tena sio agano jepesi, pana blood covenant. Kwa hiyo lazima uwe na mamlaka na uwe na taarifa na ujue neema iliyoko ndani ya damu ya Yesu katika kuvunja maagano mengine ambayo tayari yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mtu mwingine amehamia tu kwenye nyumba yake, amehamia tu kwenye nyumba yake ndio anakufa. Mwingine kahamia tu kwenye nyumba yake ndio watoto wanaanza kufa, ndio biashara inakufa. Kwa nini? Kwa sababu hakujua kwamba kwenye ile ardhi kulikuwa kuna kitu gani, kulikuwa kuna agano gani, kulikuwa kuna roho gani iliyokuwa inatenda kazi, na hakushughulika na hicho kitu, kuachilia damu inayonena mema kuliko, inene mema kuliko kilichofanyika pale, inene mema kuliko kilichofanyika pale. Kwa mtu anashangaa, kwa nini kuanzia nimefungua ofisi yangu vitu vyangu haviendi? Akati nilipokuwa ninafanya sehemu nyingine vitu vyangu vilikuwa vinafanya nini? Vinaenda. Nilitegemea ninapokuja kwenye ofisi yangu ndio vitu vikimbie. Ni kweli ni ya kwako kwenye damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho inamilikiwa na madhabahu zingine. Kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu nyingine inayo operate, kuna nguvu nyingine inayotenda kazi. Hiyo nguvu lazima iangushwe ili nguvu ya kwako iinuliwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu alimweleza Kaini, alimwambia utakapoilima hii ardhi haitakuzalia. Utakapojishughulisha kwenye hii ardhi hautaona matokeo. Utakapoilima hii ardhi haitakupa, haitakupa. Yaani ardhi ina maagano yake, ina mapatano yake, haitakupa ushirikiano, haitakuzalia matunda, haitakustawisha, haitakuongeza. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano ambalo hii ardhi imeingia. Kuna agano ambalo hii ardhi imeingia. Kwa hiyo Kaini, unataka kufanikiwa hapa, lazima uhakikishe kuna kitu tofauti. Kuna kitu tofauti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ukiifuatilia hiyo vita utagundua ni vita ya kiuchumi. Watu wengi sana wanapambana sana kiuchumi. Wana struggle, wanatumia nguvu, wanatumia akili. Wengi wanatumia juhudi. Na ukiangalia juhudi mtu anayoitumia, unaona kabisa jinsi alivyotakiwa kuwa mbali. Lakini wengi hatujui kwamba ulimwengu wa damu na nyama unaongozwa na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unaoamua matokeo ya ulimwengu wa damu na nyama. Mungu anazungumza na Kaini kuhusiana na kinachoendelea kwenye ardhi. Unaweza ukajifanya hujamsikia Mungu. Nenda kajaribisha kufanya shughuli zako kwenye ardhi. Utashangaa jinsi ambavyo hakuna kinachoendelea. Ndio maana wale wanaoabudu na kutegemea miungu, wale wanaoabudu na kutegemea shetani, kila siku wanapambana na ardhi. Kila siku wanapambana na ardhi. Wakati mwingine tukifundisha vitu vya namna hii, mtu anaweza akafikiri tunapoteza muda, lakini kawafuatilia wale wanaoabudu miungu, hawezi kuanza kazi, hawezi kuanza biashara.
Bila kuchimbia vitu huko chini. Kwa nini? Anatafuta kujipatanisha na nini? Na ardhi. Bila kuleta mtu achinje kuku hapo. Hiyo damu imwagiwe huko chini. Hiyo damu imwagiwe huko chini. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanatafuta mpaka maji ya maiti. Anaambiwa nenda kadekie kwenye kile chumba. Utaona wateja wanavyomiminika hivi. Wanafanya vitu vingi vya ajabu. Vingine ni ngumu hata kuvielezea. Huwezi kuvielezea. Lakini nini wanachokitafuta? Kujipatanisha na nini? Na ardhi, kwa njia ya miungu. Kwa njia ya miungu, ili awe na matokeo kwenye hiyo ardhi. Na ndio maana usije ukafanya mchezo na ardhi, ukafikiri ardhi itakupa tu ushirikiano. Ardhi haitoi tu ushirikiano kirahisi namna hiyo. Watu wanaenda wanafanya matambiko njia panda. Unaweza ukasema basi amefanya nyumbani kwake, amefanya kwenye duka lake, njia panda ya mji. Anaambiwa nenda, nenda njia panda. Wakati mwingine Mungu akija kukupa kibali, unatembea huku mjini saa 9 usiku. Unatembea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajaribisha kuona nini kinachoendelea. Utashangaa vitu vya ajabu sana. Utashangaa vitu vya ajabu sana. Utaona vitu hata ambavyo hujawahi ona. Unajua huyu mtu pale anafanya nini saa hizi? Saa 8. Huyu mtu anafanya nini saa hizi pale saa 9? Ameambiwa akifanya hicho kitu njia panda, anajipatanisha na mji. Wewe unahangaika kujipatanisha na duka lako, mwenzako anahangaika kujipatanisha na mkoa, anahangaika kujipatanisha na wilaya, anahangaika kujipatanisha na mtaa. Na ameambiwa fanya hiki kitu, fanya hiki kitu, fanya hiki kitu, fanya hiki kitu. Lakini sisi ambao tunayo mamlaka katika damu ya Yesu hatuhangaiki hata. Hatuhangaiki hata. Huwezi hata ukasema leo ninajipatanisha na mji wa Arusha. Tafanya maombi ya kutembea. Tatembea tu. Naweza, nina gari au naweza kupanda bodaboda au naweza kufanya kitu chochote, lakini leo nitatembea. Watu tukikuona tutafikiri unatembea, kumbe unajipatanisha. Maana amesema mahali zitakapokanyaga nyayo, sio mahali atakapokanyaga matairi ya gari lako, mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako. Kwa kuna wakati unatakiwa utembee, ujipatanishe, useme, ujipatanishe, useme, ujipatanishe, useme kwa damu ya Yesu. Kwamba kuna watu wamejipatanisha kwa uchawi, kwa uganga, kwa miungu. Mimi najipatanisha kwa damu ya msalaba, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Na ndio maana kafuatilie kwa nini wale wa upande wa pili wanakuwaga na nguvu kwenye mji, wanajua namna ya kujipatanisha kwenye mji. Wengi wetu sisi tunaomtumaini Bwana hatuna huo muda, hatuna huo muda, wala hatutaki kufuatilia. Lakini nilichotaka uone ni hiki kwamba unapoomba, cha kwanza jiondoe kwenye agano lolote ambalo unajua linaweza likawa limefanyika kukuzuia. Hilo agano linaweza likawa limefanyika na aliyekutangulia. Aliyekutangulia amekutangulia tu. Awe amekutangulia kwenye ukoo, awe amekutangulia kwenye familia, awe amekutangulia kwenye eneo la biashara, awe amekutangulia kwenye mji. Yoyote aliyekutangulia anaweza kuwa katengeneza agano ambalo halitakufanikisha wewe. Na ndio maana unamwona Mungu akisema nitaenda mbele yako, nitasawazisha. Kwa nini?
Wako wengi waliotangulia mbele yako ambao wameingia maagano mengine kabisa. Wameingia maagano mengine kabisa. Kwa hiyo wamekutengenezea wingu, wamekutengenezea ukuta, wamekuwekea block. Lazima wewe usimame kwenye zamu ya kwako, kujiachanisha na kila agano ambalo tayari limefanyika kwa sababu ya yule aliyetangulia mbele yako. Nani alitangulia mbele yako? Nani alitangulia mbele yako? Bwana Yesu, agano lolote alilolifanya, agano lolote alilolifanya kwenye huu mji aliyetangulia mbele yangu, agano lolote alilolifanya kwenye huu mtaa aliyetangulia mbele yangu, agano lolote alilolifanya kwenye hili shamba aliyetangulia kumiliki, agano lolote alilolifanya kwenye hiki kiwanja aliyetangulia kumiliki, agano lolote alilolifanya kwenye hii nyumba aliyetangulia kupanga, agano lolote alilolifanya kwenye hii frame ya biashara aliyetangulia kufanya biashara. Najiachanisha na hilo agano, ninalitengua hilo agano, ninajenga agano jipya. Wewe ndio utakuwa Mungu wa hili eneo. Unaachilia na sadaka, kwa sababu hujui sadaka aliyoiachilia yeye. Yeye aliachilia sadaka gani? Na kama kuna damu ilimwagika hapa, hiyo damu ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Kama kuna sauti zinaongea hapa, ninazinyamazisha kwa damu ya Yesu. Sauti itakayoachiliwa hapa ni sauti inayoungana na madhabahu yangu, ni sauti inayonitakia mema, ni sauti inayonitakia baraka, ni sauti inayonitakia mafanikio. Kwa hiyo haya ni maombi ambayo lazima mtoto wa Mungu ujifunze kuyafanya, kujiachanisha na mifumo mbalimbali ya waliokutangulia, lakini kuhakikisha unajenga madhabahu ya kwako. Lakini namba mbili, kama kuna damu imemwagika haina hatia, damu ya Yesu inene mema. Unaweza ukaingia kwenye nyumba kupanga, lakini humo ndani alikufa mtu. Humo ndani alikufa mtu. Walipigana mtu na mke wake, mtu akachoma mtu kisu. Wewe unafikiri mwenye nyumba atakwambia hicho? Akikwambia hicho, si unaweza ukailisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilimwagika. Lakini ilimwagika damu hapo. Na haijanyamazishwa. Na haijanyamazishwa. Unashangaa kuna mji nilienda, wakaniambia hiyo nyumba kila anayehamia anakufa. Kwa hiyo imefika mahali hainaga wapangaji, kwa sababu mtu akitaka tu kuingia wanampa historia. Bwana, hapo kila mtu anayeingiaga anapataga matatizo. Hapo kila mtu anayeingiaga anapataga matatizo. Hapo kila mtu anayeingiaga anapataga matatizo. Hawakujua tu kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu kilifanyika pale na kilikuwa kinatakiwa kunyamazishwa. Na ndio maana hata unapoenda kwenye maeneo ya public lazima ujifunze kuomba tofauti. Unaenda baa, wewe ni mtoto wa Mungu, unapita mahali unakuta pana baa, na labda unalazimika hapo ndio panapatikana chakula, umelazimika kukaa hapo. Kaa hapo temporarily na kwa haraka, ikiwezekana beba ondoka eti, kwa sababu usiku baa nyingi sana zinamwaga damu za watu. Hutakaa ujue. Lakini usiku ndipo watu wanapigana risasi, wanagombea wanawake, wanagombea bia, wanafanya kamari. Tukio likitokea, kwa sababu yule mwenye baa ana nguvu, hataki baa yake ichafuliwe jina, atahakikisha hilo tukio linafanya nini? Linanyamazishwa. Lakini damu imeshafanya nini? Shamwagika. Unaweza ukashangaa umeenda pale unakutana na kitu cha ajabu. Unakutana na kitu cha ajabu. Ninachokufundisha ni nini? Ninachokufundisha ni kujua namna ya kujiachanisha. Ikitokea umelazimika, jifunze kujiachanisha kwa damu ya Yesu. Mungu, nimekaa mahali hapa, ni very temporary, ninaomba damu yako inifunike. Ninajiachanisha na kila roho inayotenda Kazi. Mimi sio sehemu ya roho zinazotenda kazi hapa. Kwa damu ya Yesu ninajifunika na damu ya Yesu, najizingira na kingo za moto pande zote, najifunika na nguvu zako Bwana, ninaomba ulinzi wako. Kwa hiyo ghafla wewe sio sehemu ya kinachoendelea au kinachotakiwa kuendelea au damu inayopiga kelele. Wewe sio sehemu, wewe sio sehemu. Hata yale mapepo yakija, yanajua kabisa huyu hahusiki, huyu hahusiki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo, tuende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Maombi yetu mbele za Mungu ni kwamba tunataka maeneo tunayojishughulisha nayo, mahali popote ambapo Mungu amekuweka, ukawe na matokeo. Mungu amekuweka kwenye hiyo ofisi, ukawe na matokeo kwenye hiyo ofisi. Mungu amekuweka kwenye hiyo biashara, ukawe na matokeo kwenye hiyo biashara. Mungu amekuweka kwenye hilo shamba, ukawe na matokeo kwenye hilo shamba. Mungu amekuweka kufungua ofisi yako, uwe na matokeo kwenye hiyo ofisi yako. Ardhi iwe upande wako, utakapo ilima ikuzalie matunda. Utakapojishughulisha hapo upate matokeo. Kusiwe na zuio la haki, kusiwe na zuio la haki, wala kusiwe na zuio la kipepo, wala kusiwe na sauti zingine zinazolazimisha usione matokeo. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukifahamu. Ndio maana damu ya Yesu inanena mema kuliko, inanena mema kuliko. Na lazima ujitengenezee mazingira ya kujipatanisha na hiyo damu inayonena mema kuliko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mahali tunapotembea ni kwenye agano la damu, the blood covenant. Na tunatamani agano lolote, viapo vyovyote vilivyofanyika ambavyo yamkini kuna wengine walitangulia mbele yetu, walitangulia mbele yetu wakatufanya na sisi tuwe wahanga kwa namna yoyote ile, damu ya Yesu ikatutetee na ikanene mema kwa ajili yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaita damu yako inene mema kwa ajili yangu. Ninaita damu yako inene mema kwa ajili ya jina langu. Ninaita damu yako inene mema kwa ajili ya mwili wangu. Kila agano na patano la kipepo, la kichawi, la kiganga, la kishirikina lililofanywa na aliyenitangulia kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kwenye mji, agano lolote fanyika linalonizuia nisione matokeo, nisione kustawi, nisione kuchanua, leo ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo kwa damu ya Yesu ninajipatanisha na ardhi. Nitakapoilima nione matokeo, nitakapofanya biashara nione matokeo, nitakapofanya kazi, nitakapofuga, nitakapojishughulisha na jambo lolote nione matokeo kwa damu ya Yesu. Roho za giza, achia kibali changu, achia kibali changu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye eneo ambalo Bwana Yesu amekupa. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inene mema kuliko, inene mema kuliko hicho kinachozuia hiyo ofisi isifanikiwe kwa kiwango kilichokusudiwa, hicho kinachozuia hicho kiwanda kisifanikiwe kwa kiwango kilichokusudiwa, hicho kinachozuia watoto wa hiyo familia wasifanikiwe kwa kiwango kilichokusudiwa, hicho kinachozuia hiyo ndoa, hiyo familia isiwe na amani, hicho kinachozuia usione kuchanua na kustawi, leo kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Akasema maneno, akamwaga damu ya mafahali, akamwaga damu ya wanyama, akamwaga damu ya watu, kuzuia usiwe na matokeo. Leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na yule mpinzani wako aliyesimama kinyume chako, ambaye amefanya maagano na miungu, amefanya agano na madhabahu za giza ili kulizima jina lako, kuzima heshima yako, kuzima chako. Leo tunaita moto na damu ya msalaba kwenye kila eneo la limitation, kwenye kila eneo la zuio. Leo damu ya Yesu ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati. Kila sadaka iliyofanyika, kila sadaka iliyofanyika, kila kafara iliyofanyika